Kwanza hongera sana, hatujaonana tangu uchaguliwe Bwana Mipango.
Ni kweli.
Sasa nikasema kwamba ni lazima nije nikuone kwa sababu tuweke mambo haya yawe kwenye demokrasi. Sijui hapo umenielewa mheshimiwa. Kwa hiyo sasa ombi langu kwanza niseme ni kukupongeza, lakini la pili ni kwamba kama utaniridhia ni kuhusiana na hili swala la katiba. Ehe.
Nataka nije hapo hapo, pamoja na kunipongeza, pamoja na kutukubali kwa haya tunayoyafanya.
Sawa sawa sawa.
Sasa kama mnatukubali katika haya, kwa nini mnazungumza habari ya katiba?
Sasa niseme tu kwamba katiba ilishawahi kuzungumziwa. Hili sio swala geni mheshimiwa, ilishawahi kuzungumziwa na tulizungumza hata kipindi cha Jakaya, akaja mheshimiwa hayati akaondoka, lakini sasa tukaona kwa sababu nyinyi waelewa, tunaweza tukaliweka hili likaenda kama linavyotakiwa. Si kwa ubaya mheshimiwa, naomba tuelewane hapa. Tunatafuta democracy. Democracy.
Sasa kama katiba iliyopo inafata haki zote na sheria zote, na nyinyi mnapokuja mkaibua hili, haya mambo ni mambo ya kukaa mezani. Hamwezi mkakaa tu huko vikao mkasema mkurupuke mwanze kuyazungumza.
Sawa sawa
Ni haki yenu mnachokizungumza, lakini haya mambo yana utaratibu.
sawa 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 sawa. Sasa tunafanyaje hapa? Hapo nidadavulie kidogo, kwa sababu umepandikiza mambo mengine mapya kabisa. Hapo tunafanyaje mko?
Tunachotaka kufanya mizari, katiba hii iliyoko haimbani mwananchi yoyote na inatoa usawa kwa wote.
Sawa sawa sawa
Tuache tuendelee na hii kwa sababu iko sawa sawa na iko vizuri.
sawa. Lakini sasa niseme mheshimiwa, je, itawezekana? Unajua sina uhakika kama labda mtaiweka kapuni ama itawezekana. Hilo jambo limekaaje kwanza hapa? Isije ikawa tunapata porojo tu.
Sasa haya mimi naomba tuachane nayo kwa sababu sio mara pake kuweza kuyazungumza. Twende katika mada nyingine, kama kuna lingine tuzungumze.
Sasa
Lakini mizari, nchi inaenda vizuri kupitia katiba hii, watu wanaoyataka wanayapata. Mimi sidhani kama kuna haja kupoteza muda tukaanza kulizungumzia hili swala.
sawa sawa sawa. Kwa hivyo sasa niseme tu kwamba nawashukuru sana kwa ajili ya chanjo. Fikisha salamu zangu kwa Mama Samia kwamba vijana wa sasa wanasema ameupiga mwingi. Kwa hiyo fikisha salamu zangu sana. Lakini sasa swala la chanjo, yani hapo ni dole kabisa.
Sasa nataka niseme kwanza, mimi nikupongeze kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais na za serikali kwa ujumla, na nyinyi kama mnakubaliana na hilo, na wewe ni miongoni mwa watu unaokubaliana na hilo.
Sawa sawa sawa. Chanjo lazima sasa. Sawa sawa sawa.
Sasa kwa nini mwenzako mwenyekiti yeye sisi tumesema kwamba kuchanja ni hiari, lakini mwenyekiti wenu nyinyi anasema kwamba ni lazima.
Sasa huo ni mtazamo wake, kwa sababu sometime Mboya namwambia kwamba uache ubishi. Mboya anasema hivi, anasema vile. Sasa kutokana na jurisdiction yetu jinsi ilivyo na constitution imeshatuweka wazi kwamba every person in this world he or she have a right to speak what he want or she want. And na haya mambo yapo.
Kwanza kabla ya kuendelea mbele, wewe vipi, umeshachanja?
Sasa niseme tu kwamba kwenye katiba hapo
Tusiende kwenye katiba, jibu swali kulingana na nilivyokuuliza. Na niaga nijue ukiwa una ngoja kwanza, kama hujachanja.
wewe nani, nimesema lete hizo, nimesema lete hizo samaki.